Labda unawaahidi nini wachezaji siku ya leo wakifanikiwa kufunga timu ya R1?
Kila mchezaji ana laki.
100,000.
100,000.
Sio baya. Yeyo, mambo ni vipi East Africa? Yeyo, mambo ni vipi Tanzania? Mambo ni again, this is Varado Online TV. Naitwa Mr. Baro, the king of all black men, underscore the worldwide one, that's my name. Kilita crush wa dada utakoja kosea na utakoja potea. Bana, siku ya leo mimi sijaamua mbele ya kamera ya Varado Online TV, nimeamua niishi na the boss, Gab the boss, moja kati ya vijana wenye hela, watoto wadogo wenye hela kama Chief God Love. Huyu hapa ni miongoni mwa watoto wadogo wenye hela, ni the boss wa timu ya Mauzo. Unaposikia the Gab the boss, ndo mwenyewe huyu hapa. Boss, inakuwaje?
Fresh sana.
Nyama wengi eh?
Yani.
By the way, siku ya leo umechukuliaje wewe kama wewe mchezo ambao unachezeka kati ya Mauzo na R1?
Kuhusu RE ni muda wa kisasi kwanza. Yeah. Ligi iliyopita kipindi kile walitupia kwenye mapena. Sasa hivi ni muda wao kuanguka. Hatucheki na yeyote yule.
Labda mmejipangaje ili muweze kuiangusha R1? Maana R1 nayo si haba.
Tumejipanga, tumesajili. Yeah. Sisi BD mambo ya ushirikina watu tumii. Yeah, lakini wachezaji wetu tunawaamini, makocha, goalkeeper na mashabiki. Yeah.
Kwa mchezo niliouona hivi karibuni, Mauzo ilikuwa inaonekana kubebelewa na kipindi cha kwanza kabisa wakapigwa goli la kwanza ndani ya dakika 1 Mauzo ikagomboa. Wewe kama wewe ulilichukuliaje kama the boss?
Ndio ujue kuwa tumesajili. Hawataki vitu vingi. Yaani ukipiga wanapiga. Yeah, ukipiga wanapiga.
Labda Mauzo, tunapozungumza na timu ya Mauzo, utofauti wake upo wapi na timu zingine za hapa kwetu nyumbani?
Utafuta Mauzo upo kwenye nguvu ya timu nyingine. Mauzo yana nguvu. Kwanza ina nguvu ya ushabiki. Ina nguvu ya fedha. Ina nguvu ya kijiji. Afu haina dharau. Yeah, inaheshimu kila mtu, kila timu inayokuja na waheshimu. Unaona hata ukitupiga 10 lakini vibe letu sisi utaliona liko pale pale. Ndio maana tunasema kambini hakuna timu inayozidi nani? Mashabiki BD, Mauzo. Yeah.
Kuna baadhi ya skendo ambazo zinasadikika kuwa shabiki akiwa anashabikia sana kunyengine timu tofauti na Mauzo, mna ile utaratibu wa kumnunua. Kwenu kwako wewe imekaaje kama president? Swala hilo unalijua?
Ni uongo. Wala tuseme ni uongo. Huwa tununue mashabiki. Nakumbuka msimu uliopita diwani ndo ataka kununua mashabiki wetu. Kwa 35,000 akakataa kwa sababu ni kujidharaulisha. Yeah, je, sisi tukutana na diwani itakuwaje? Hatujawahi kununua shabiki. Shabiki wote wale ni wa BD. Na mtu ambaye amefurahia BD ndo anakaa anaenda kushabikia pale kama unavyowaona pale. Pale sio kila mtu ni wa BD, hamna. Ni watu mbalimbali wametoka huko kwa ajili ya kushabikia timu ya nani ya Mauzo ya. Ndio hivyo.
Labda mshabiki yoyote ambaye akitaka kujiunga kabisa kuwa shabiki sugu wa timu ya Mauzo azingatie nini hasa?
Yaani cha kuzingatia kwanza ni kutoa ushirikiano timu zingine. Maana anza katia ushirikiano timu zingine baadaye si kama tukutana ile timu yake wale ndio wape wadau, unajua ushirikina ule. Ndio maana tumemshinda nani Makabe Hasira kwa ajili ya nani ya dawa. Kwa hiyo ndio hivyo.
Labda unawaahidi nini wachezaji siku ya leo wakifanikiwa kufunga timu ya R1?
Kila mchezaji ana laki.
100,000.
100,000.
Sio baya.
Na zisipotoa na pipiki 8, naweza kuuza moja.
Hapa kila
Nikauza moja zile fedha nikawagawia.
Labda unawaambia nini mashabiki wa timu ya Mauzo na wale ambao pengine si mashabiki wa timu ya Mauzo lakini ni mashabiki wa soka ya hapa kwetu nyumbani?
Kuhusu mashabiki wa soka ya hapa nyumbani, watu support. Watu support.
Neno la mwisho kabisa kufunga kipindi chetu.
Na mchumindo Zegabi naishi BD aka Baba Konso.
Na nazoea kumuita kijana mdogo kulingana na pesa ambazo anazo, au sio bana? Wanamuita Gabi the Boss wa timu ya Mauzo. Bana, asante sana kwa wewe ambaye ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Hii hapa ni Varado Online TV. See you another day.